Wakijitayarisha kwa sherehe za tohara za kitamaduni kote nchini kabla ya kujiunga na gredi ya 10, wadau wametoa wito wa kuwepo kwa mwongozo wa malezi bora baada ya tohara ili kuwalinda vijana dhidi ya dawa za kulevya na changamoto za kimaadili. Akizungumza katika hafla moja ya tohara eneo la Mwihoko, kaunti ya Kiambu, ambapo vijana zaidi ya 100 walitahiriwa, Wilfred Mwenda, mmoja wa washikadau, ameeleza umuhimu wa kuunganisha mafunzo ya kitamaduni na kanisa ili kuwasaidia vijana kuepukana na changamoto mbalimbali za kimaisha.
Ni mambo na discipline huwa, ama mambo yale tunaongelesha, huwa tunahakikisha tumeongelesha mambo yale yanafaa ambayo si ya huko tunasikia watu wanaenda wanaambiwa wavute ama wafanye watumie vitu zenye hazifai. Hapa pia tunawaangalia vile watakula, vile watakunywa na tunashughulikia usafi kila mahali pale wanaenda kulala.
Kwa hivyo mimi kupendelea yangu ningetaka mtoto afunzwe Kiukristo na akae huku ndio afunzwe kikanisa na aendelee kuwa hivyo. By hii stage kwanza sasa hawa wetu venye walimaliza form 2, hapo mtoto akimaliza hata wewe unafurahia kwa sababu hiyo stage ndio watoto wanafunzwa tabia mbaya, wanafunzwa kutumia hizo dawa za kulevya, wanafunzwa mpaka kukunywa pombe.
Yangu binafsi si tunaweza pigana na hao wazee, lakini kabla kanisa iingilie hii maneno, kuna wale watu ambao walishikana wakaona kwamba kuna shida katika mahali pale, na kama nilivyosema mbeleni ya kwamba mimi nimekuwa mahali pale na nikapeleka kijana mwingine rafiki yangu, nikaona kwamba ile mambo wanapatiwa mahali pale mingi wanapotoshwa.
Hapa wakati tu wameingia hapa, unajua wanaingia hapa na mafunzo yetu ni mafunzo ya kikanisa ya Kikristo which is properly guided, yenye imeongozwa na watu wenye ni wa kanisa na watu wenye wamesoma. Kwa hivyo maadilio tunawafunza ni ya kisasa, ya Kikristo na ya wasomi. The key topics zenye huwa inafunzwa ni devastating effects of drugs abuse. Hiyo ni topic muhimu sana yenye lazima tufunze vijana wale wanaingia hapa, kwa sababu tunajua the prevalence ya madawa ya kulevya kwa society. So that's a pivotal point yenye topic yenye watu tunawafunza.
Serikali.